Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia,
Shebo na Shebo.
Niambie.
Ah, leo umetokea Shebo na ni kitambo sana sasa yangu ye. Niambia sasa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ni kitambo?
Safi.
Ah, ni kitambo. Niambia sasa ndugu yangu, unatokea wapi sasa hizi tena jamani?
Si unajua ndugu yangu katika harakati za maisha. Kwa kidogo nilikuwa na mtaani kuna mambo kidogo magumu magumu. Nikaamua niingie zangu mkoa kwanza.
Ah, sasa
Nichimbe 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 alafu nikaamua nitoke kidogo.
ukashepa.
Si unajua. Ila ndo nimerudi.
Asa chali yangu umenoga bwana. Yaani umenoga kabisa. Mkiondoka hamuage mtia bila siku moja basi tije basi na sisi tifanye fanye bwana.
Si unajua tena wabongo ukiaga Si unajua unaweza kufanya kidogo michakato usifikie.
Kama maokoto ni shauri.
Kwa ndo hivyo bwana.
Kabisa kabisa.
Bwana.
Sasa sikia sasa chali yangu. Watu wasije wakaona hapo mtu ataka buku basi na wewe nikapata hata soda. Si unaelewa ni kitambo sana sasa chali yangu, hebu toa hata buku.
Basi usijali bwana. Usijali. Buku sio kuelewa mwanangu sana.
Ah, Shebo na Shebo umeua. Ah, umeua.
Utaishi nayo.
Asante sana, asante sana.
Hamna shida, hamna shida.
Asante sana. Karibu bwana mtaani kwetu, karibu sana.
Usijali.
Karibu bwana, hapa ni kwetu bwana, karibu sana.
Usijali. Usijali.
Haya bwana, mimi ngoja nishuke kidogo hapo.
Basi sawa.
Haya, hamna noma bwana.
Haya bwana.
Haya, karibu sana bwana.
Poa poa.
Mwanangu Suzi unamwonaje?
We mwanangu, tatizo lako ni hili moja. Yaani wewe unaamini sio vitu gani? Ila mimi nakwambia ukweli. Katika mademu Rahma katulia.
Kaka wewe unasema hivyo kwa sababu Rahma ni mpenzi wako.
Sawa, lakini wote wangu mimi, sio Rahma, sio Suzi, wote wangu kaka.
Nachokijua mimi kwa Rahma wewe hujafuata chochote zaidi ya shepu.
Ndio. Sasa kaka, nyama ndo kila kitu. Lazima ninyamatike mtoto wa kiume.
Shepu hata mbuzi anayo. Ila mtoto Suzi amepoa. Kwanza mmeendana.
Au sio?
Mtoto kikana hivi, walete.
Maneno yako hayo bwana.
Kabisa kaka.
Au sio?
Kabisa.
Haya bwana.
Sasa Suzi ana baya kabisa.
Mwanangu jue nini? Ni mwanangu Rahma. Ni Rahma namuelewa sana.
Siku moja tu Rahma atakupa funzo. Siku moja tu kaka.
Au sio? I don't know.
Ila mimi nachokushauri kuwa na Suzi.
Habari zenu kwanza, habari zenu jamani. Itikieni basi bwana, mimi nina kitu bwana kamenigusa hapa, mimi nataka niwaelezee.
Fresh, sema, zungumza.
Natoka zangu huko, nakutana na Shebo njiani. Yaani Shebo amewaka nyie. Yaani Shebo amependeza, amekapiga katishiti kae kakakali. Yaani amepiga na viatu sijui vya dhahabu vile. Asa yule jamaa amewaka nyie.
Ngoja kwanza. Una uhakika uliokutana naye ni Sebo au unaleta umbea?
Shebo amerudi na hajarudi bure bure. Amerudi na maokoto. Yaani mimi mwenyewe nsiwafiche, mmepewa okoto hili hapa. Hili.
Kaka, huyu sio kumwamini. Si unajua tabia zake za ombeombea huyu.
Au sio?
Asa kweli Shebo amerudi jamani. Na hao mademu mnaolingana nao amekuja kufeka wote. Mimi nawaambia tu kweli, Shebo amerudi na mademu zenu wote watafekwa.
Sebo hawezi kurudi wakati huu kaka.
Au sio?
Kabisa. Huyu ana tabia za umbea sana huyu.
Shebo amerudi, mtamuona Shebo amerudi.
Basi tumekuelewa, nenda.
Na ana hea, hajakuja hivi hivi, hajakuja mikono mitupu, ana hea sio moja, nyingi.
Sawa. Nenda basi tumekuelewa. Nenda.
Haya.
Asante kwa taarifa.
Asante.
Mtaniamini tu.
Nenda.
Haya.
Yaani huyu kaka huyu. Huyu siku yake moja nakwambia. Haki ya Mungu.
Sema ujue nini? Kama maneno yanatija mwanangu. Huyu ana 10,000 apate wapi 10,000? Anaishi anafanya.
Kaka, wewe mjui huyu tabia zake za umbea.
Kwamba akapiga umbea akapewa tena kaka.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, Mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Sebo. Sebo. Uliadimika. Maana ni muda.
Ni kweli.
Jamani, ndio hata kuagana watu wagani. Maana tunasikia tu mtu bu hauonekani.
Na kweli.
Na mwanzo nikimuuliza sasa hata aniambie.
Unajua mimi Lama siwezi kumlaumu kwa sababu Lama hajui chochote kuhusiana na mimi. Of course hata na wakati naondoka niliondoka katika mazingira ya kutatanisha sana. Kwa hiyo sikufanikiwa hata kumuaga, umeona. Lakini pia nilipoondoka nimeenda kukaa muda mrefu sana. Unajua harakati za kimaisha ndo zimenifanya mimi niwe mbali na mpenzi wangu. Lakini sio kwamba nilikuwa simpendi. Na sio kwamba nilikuwa bado na nia mbaya, hapana. Ila mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo natakiwa nitafute maisha ili nitakuwa na mwenzangu basi niwe naye katika hali fulani ambayo inaridhisha. Na unajua bisa mdogo wako ni mtoto mzuri sana, hawezi kupenda mwanaume maskini kama mimi kipindi kile nilivyokuwa. Kwa hiyo kidogo sasa hivi at least anaweza kukaa na mimi. Si unajua?
Hapa sina shida. Maana nakujua hii sababu kwa kuzungumza hapa.
Kweli.
Atomaliza sasa hivi.
Usijali.
Karibu.
Asante, yani nimefurahi, yani ama nimemiss wewe acha.
Rahma.
Rama mpenzi wangu.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Njoo.
Rama mpenzi wangu. Za siku. Mbona umenikasirikia lakini? Baby.
Rahma. Hiyo ni tabia gani lakini? Mwenzio anakusalimia, unamkalia kimya. Kati ni muda mrefu wa kuwepo hapa. Hiyo ni tabia gani unaonyesha mbele ya mwenzio? Usitake kuniambia au mashoga zako huko leo wamekuchanganya, unakuja kuleta hasira kwa mgeni hapa.
Unajua Rama kwamba nimefanya makosa sana. Hata kuondoka kwangu bila kukuaga. Lakini tambua kwamba hiyo haikuwa nia yangu mimi. Nia yangu ilikuwa ni ya dhati sana. Mimi nilienda kutafuta maisha ya Rama ili nikirudi niweze maisha haya niliyopata kuweza kuenjoy na wewe mpenzi wangu. Na sikuwa na nia yoyote mbaya labda ya kama nilikuwa na mwanamke mwingine au nia yangu kukutenga. Still bado nakupenda mpenzi wangu. Na ndio maana niko hapa leo. Naomba usinikasirikie.
Nisikilize. Yaani wewe kama umekuja hapa, sio unadhania mimi na wewe tutakuwa kwenye mahusiano, sahau kabisa. Yaani mimi na wewe leo hapo ulipokuja ndio mwisho. Na usije ukarudi hapa tena. Yaani nisikuone kwetu hapa.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Rama. Lakini usinifanyie hivyo Rama, bado nakupenda sana. Nakuomba usinifanyie hivyo.
Pole shemeji yangu. Ila usijali. Zile hasira tu za muda. Mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye. Nadhani mambo yatakaa tu sawa. Kwa muda huu wewe nenda. Tutaongea zaidi, sawa?
Basi sawa dada, mimi nashukuru sana. Nashukuru. Lakini nitakunywa juisi.
Asante shemeji.
Chukua tu dada yangu. Chukua.
Asante shemeji yangu.
Sawa. Basi naomba uhakikishe uongee na Rama, nampenda sana.
Yaani shemeji wewe usijali.
Ah, ndugu wangu Suri.
Poa, vipi ndugu wangu?
Nimepita pita zangu huko nikasema nje bwana nikupe hataka hai kidogo. Hao unaendeleaje?
Ehe, kuna mpya gani au unaombea mwingine? Maana wewe tena.
Mimi bwana leo sijakuja kuchukua umbea wote. Nimetoka zangu nikasema nje kusalimia, kuna kaswali tu kanataka nikuulize maana kana washa washa hapa.
Uliza.
Sasa huyu kakako bwana Sebo. Hivi kweli ana mpango kweli wa kumuoa Rahma huyu?
Lazima muoe kwa sababu ana malengo naye. Sijui umenielewa shoga yangu?
Nakuelewa ndugu.
Alafu akishamuoa yeye, si ndo atakuwa Ameegemea sana upande wake, kwa hiyo mimi nitapata nafasi ya kuwa na mpenzi wangu. Sijui umeelewa.
Ah, Kibula mwenyewe.
Fanya kama unaona.
Hapa bwana Kibula. Hapo sasa ni vizuri kwa sababu na utakuwa huru. Utakuwa na wewe ushateka goma lile. Sasa hapo bwana mimi nashukuru kwa kunipa tu hako taarifa. Ngoja ngeuze zangu kidogo bwana.
Aya, unisaidie hata kuzoa.
Ah, bwana siku nyingine
Aya basi baadaye ukipata umbea mwingine uje nao.
usijali, nitakuja uniweke hata kabuku sasa.
Hamna shida.
Haya, hana shida.
Aya.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia,
Asa kwa kweli mmetoka na taarifa mbali. Yaani na kitu kana mkokonoa toka ninatoka huko.
Nini tena?
Asa sasa dada yangu, hadi hii taarifa imenisikitisha kwa kweli. Yaani nimetoka huko, nimemwona huyu Rahma mdogo wako anatoka kwa jamaa anaitwa Kibula. Yaani nakanga moko kabisa, nakanga moko anatoka bafuni, anatoka kuoga. Sijui sasa ametoka kufanya nini ase. Taarifa imenisikitisha hiyo.
Rahma huyu mdogo wangu mimi ama umemfananisha?
Huyo huyo Rahma na wewe. Sasa nimfanyishe Rahma mimi tena mbea nisimjue mtu. Hata nimuone unyayo ninajua.
Ina maana sasa hivi kama malaya. Ninavyokuambia hivi, asubuhi mchumba wake alikuja hapa na akagoma kabisa kuongea naye. Saa hizi yupo kwa mwanaume mwingine. Mbona anatuendekezea malaya kwenye ukoo wetu ambao hamna?
Ase, yani taarifa imeniumiza sana ase. Da!
Sawa. Sasa nataka nikupe kazi.
Nipe kazi mimi ndo shida yangu tu hiyo. Mtaka unipe kazi mpate maokoto.
Nataka umfuatilie Rahma kila hatua. Yaani ufuatilie kila nyendo yake na unifikishie taarifa hapo.
Basi hilo limeisha.
Ila hakikisha unaleta taarifa iliyokuwa na uhakika.
Hilo limeisha. Sasa unajua tena kale ka msalaba ketu mtie hata kabuku basi. Mtie kabuku.
Jamani. Kwani huwezi kunisaidia kama mjirani mwema?
Ah wewe, umbea ninaopata kwa shida nikupe bure bure. Hayo nataka bana, sitaki bwana. Mtie tu wako kabuku.
Hebu
Bwana hata kabuku haka.
nirudishie basi hata 500.
Ah, tulia bwana sasa hii kana tosha. Umbea wote unaokupatia unataka utoe na
Ila hakikisha yule mchumba wake Sebo hajui chochote. Sitaki Sebo agundue chochote.
Hilo limeisha. Kabuku kashamshura kwa waka. Limeisha hilo, hata usijali kabisa.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Haiwezekani Kibula. Yaani penzi letu livunjwe na yule mtu ambaye kaja juzi tu na una taarifa kama anataka kuolewa. Yaani kwa taarifa yako anakuwa wifi yangu. Kwa hiyo hata usijisumbue. Tuendeleze na penzi letu, hayo mengine tuwaachie wanaojua wao. Sijui umenielewa? Hivi nikwambie na nini mpaka ujue kama unapendwa au nifanye nini?
Suzi, nisikilize kwa makini. Natakiwa ufahamu kitu kimoja. Siwezi kuacha tunu yangu eti kwa sababu ya mtu aliyekuja juzi. Umeona? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja ufahamu kwamba mimi nakupenda sana wewe. Na nafikiri unafahamu. Yaani ni ngumu sana mimi kuamua eti nimwache yule, nikuache wewe eti nimpende yule. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa nini unakuwa hujiamini? Shida ni nini?
Asa ungekuwa ungeamini hapo.
Sasa nataka nikufanyie nini labda ili uamini kwamba uko peke yako?
Haya.
Au sio? Basi baadaye uje, unajua?
Ah, ngoja niondoke kangu asije katukuta hapa yakawa mengine.
Au sio? Basi okay, mimi ngoja nikuage, ila take care baby.
Haya, poa, bye.
Okay. Unapendwa.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, Mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Sasa sikiliza. Wewe muda wote umekaa hapo unazunguka zunguka tu unashindwa kukuelewa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kama huna kitu cha msingi cha kuniambia, ni bora ungeondoka. Kwa sababu haiwezekani muda wote mimi na tumekaa unaniangalia tu. Uniambie chochote. Wewe niambie hapo umenitia nini mimi?
Sasa jamaa yangu sasa nimekuita hapa, nimekutoa kule kote, yani tuje tukae hapa tupige tu story. Sasa nataka tutupige story kama sisi vijana babu. Sasa sikia, mimi kuna kaswali kamoja tu nataka nikuulize.
Swali gani?
Sasa yule Rahma una mpango gani naye? Kwani wewe ni ueleweki eleweki, umekuja tu na mpango sioni mama machakato.
Kwa hiyo ina maana leo umekuja kuchukua umbea live live yani. Yaani umekuja kunichunguza, si ndio?
Sio mbea. Sio mbea bwana. Unaniambia tu kidogo.
Labda tu nikwambie, sawa? Nikwambie. Tena kama unatoka hapo unaenda kuwaambia watu wako, yaani wewe kawafikishie kwamba mimi na Rama kuachana haipo. Penzi langu mimi na Rama ni la milele. Ushaelewa? Hatuna mpango wa kuachana kamwe, hilo ulijue. Lakini tu siwezi kuishia hapo. As you know kwamba Rama ni mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume lijali lazima awe naye. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo niko tayari kwa chochote na ni lazima nimuoe yule mwanamke na nimweke ndani.
Sasa kwa kweli ni pale pale kwa Rahma umejua kuchagua yani kabisa. Kwa sababu mtoto ukimwangalia kabisa mtoto analishepu. Yaani mtoto analizigo. Ukimwangalia hapa kifuani yani chuchu saa 6. Ukiangalia yani akitembea anafaa kunyanyana yani kama kinyoka kabisa na apiga hatua moja moja.
Unajua siku zote nilikuwa najuaga wewe ni mjinga. Hiyo kumbe una akili sana. Kumbe hata wewe unajua kwamba Rama ni mwanamke mzuri.
Kabisa.
So kwa nini mimi nisimuoe? Kwa nini nisiwe naye? Wewe mwenyewe unaelewa. Ndio maana mimi nasema yani pale mimi mtu kuning'oa ni uongo. Kwa sababu mimi na akili zangu kabisa kweli, mimi na akili zangu. Hata wewe unajua hilo. Mimi na akili zangu, nimwache Rama niende wapi?
Hauna pa kwenda, umefika, umetua.
Sasa kwa hiyo lazima nipambane kivyovyote yule Rama aishi vizuri na lazima kile chuma nikichukue niweke ndani. Yaani wewe ulijue. Au unaniambiaje?
Fakti.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Na mimi sikufichi, nikwambie kitu kitu.
Umeweza.
Umesikia Zongo? Nikwambie tu kitu kimoja na kuibia siri. Mimi nikimuoa Rama, yani Rama ukiona nimemuoa mimi. Ushaelewa? Yaani kila siku uwe naombea usiombea, mimi nakuja nakupa buku.
Kweli? Sasa itakuwa ni mshahara huo kwa mwezi na 30 hapo. Sasa umeupiga mwingi sana.
Kwa wewe usijali.
Umeupiga mwingi sana.
Wewe tuombee harusi iwepo. Sawa?
Hiyo inasababisha ndio kuna nikatangaza tangaza hata huko mtaani kwanza.
Basi. Basi poa, hamna shida.
Ngoja mimi nikatangaze tangaze. Sasa ili harusi nikupiga vigelegele tu yani kwa mtaani.
Sawa sawa.
mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.